Usije kusema sikusikia. Usije kusema sikusikia. Mimi nanawa mikono kabla mwaka haujachangamka. Mimi nanawa nini? Mikono. Tayari nimekuletea hii hapa. Usikasema sikusikia. Hii hapa.
Kama mbingu ni za Mungu, lazima ukubaliane na Mungu. Lakini kama mbingu ni za familia yenu, na kama mbingu ni ya shangazi yako au ya baba mdogo wako, unaweza kuamua kufanya kila kitu. Lakini kama mbingu ni za Mungu, lazima utengeneze ratiba yako, utengeneze nidhamu ya Ukristo. Kuna watu wako hapa, asubuhi alipoamka hajui Biblia ilikuwa wapi, hajaja na Bible, sio kwa sababu hakutaka kuja nayo, hajui alikoiweka. Na sasa huyo mtu hajui hata Biblia iko wapi, anaitafuta, utafikiri mtu anatafuta socks. Hatari sana. Kuna mtu yuko hapa, ndio mimi namsomea Biblia wiki nzima. Mwambie wewe una hatari. Geukie jirani yako, mwambie kama wiki hii yote Jumatatu mpaka leo siku ya saba ndio unasomea Biblia hapa, wewe una hatari.
Huu ndio ukweli. Wengi ni wavivu wa kusoma Biblia sana. Biblia unataka kusomewe na mchungaji Jumapili hadi Jumapili. Wengine Biblia wamezifanya kuwa kama sehemu hata ya kutunzia, mpaka mtu anatunza hela kwenye Biblia, manake hawezi kufungua kabisa. Shetani anajua maandiko. Soma Biblia wewe, soma Biblia wewe. Una Biblia kama pambo, iko kwenye simu, iko nyumbani, lakini husomi. Nataka kusomewe. Farisayo, nataka kusomewe. Huo ndio ukweli.